Naitwa Mchungaji Joseph Rafael Mdemu wa kanisa la PHM Ihowanza Mufindi, mkoa wa Iringa. Napenda kutazama Mwandandila TV kwani Mwandandila TV inaelimisha na kumwelewesha kila wote pale duniani nchini. Hakika nabarikiwa kuangalia Mwandandila TV. Usiache kuangalia Mwandandila TV kupitia simu yako. Hiki akupe maisha marefu 2024. Mimi ni Mchungaji Mdemu kutoka Ihowanza. Karibu ushiriki ibada pamoja na sisi ya Mwandandila TV.
Yule mwanamama alikuwa ana tatizo la mguu. Sasa ule mguu ulikuwa unamuuma sana, mishipa inakaza. Anapoenda kwa mganga kule, mganga anamchua. Hamu ya kwanza akakuta mganga ameweka simu yake hapa anatazama mahubiri yangu. Sasa huyu hapo, huyu si ni mtumishi unafanya, anasema nini? Hapana, nampenda huyu mtumishi. Kabla sijakwenda. Baada ya siku ninakwenda kule, wakati siku mbili zilizotangulia, yule mtu alisema hapana bwana, mimi kazi za uganga nimeacha, maana nimekuta kwamba hakuna majibu. Kwa hiyo nimesikia tu mtumishi wa Mungu Mwandandila anakuja, nitakwenda huko. Anasema alipofika kwenye mkutano anamkuta naye mganga wake amekaa pale na yeye yuko hapa. Anauliza anasema kwamba mimi mganga aliniambia kwamba hawezi akanitibu. Sasa nimeshangaa nimefika hapa nimekaa na mganga yuko pale. Kabla ya kukuta mganga akasema daktari wangu njoo, alikuta kwa mgongo, kila mmoja alicheka kwenye eneo lile. Kuna wakati majibu hata mganga hana. Kwa nini? Mganga anakuambia habari ya kukubariki au anakuambia habari ya wewe kuzindika uweze kujenga nyumba, lakini anaishi kwenye kibanda cha miti cha nyasi. Nani mgonjwa wakati wewe unapeleka na mganga? Sasa sema mkono kama chizi. Maana anakuibia. Unajua issue ya mganga ni akili. Yaani mganga na akili kuzidi. Na mganga hadi yeye mwenyewe anatumia watu wa karibu yako. Jamani, huyu mtu mnayemwona amekufa huyu sio hali ya kawaida. Kumbe huyo mtu anasema sio hali ya kawaida, amekufa kifo cha ghafla. Mnatafuta mchawi. Kumbe huyu alikuwa ni mwizi wa zaka. Sasa mchawi wa nini hapa alikuwa ni zaka? Mungu ameamua amkune mtu wake. Unakaa na mtu ambaye amekaa, yani unajua raha ya mpangaji ni alipe kodi, sio ukae na mpangaji anayedunda muziki mnene alafu alipi kodi kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Unalipa kodi. Unaelewa? Unalipa? Ila sikwambii mnyanyasa mpangaji wako. Maana kuna watu wanalaana wajabu kwa kunyanyasa. Wangapi wanamiliki nyumba za kupangisha? Nyosha mkono. Nataka nikusaidie. Mwingine akasema mtumishi asije akatupa dongo hapo. Nyosha mkono. Wangapi ambao wanapangisha, wana watu wao waliowapangisha manyumbani? Hamjainuliwa bado. Pokea neema hiyo hapo, muinuliwe muweze kujenga nyumba za kupangisha. Jana nimefundisha kwamba kanuni ya mlokole usimkopeshe hela. Mlokole kazi yake Mungu alisema ni mtu wa kukopesha, sio kukopa. Kwa hiyo ukimkopesha umeliwa, maana yeye asili yake ni kukopesha, sio kukopa. Oh, walokole wengi wamewaliza watu, usimkopeshe mlokole. Tumekubaliana jamani. Haleluya. Haleluya. Mlokole ukimkopesha umetoa sadaka kwa kuhani, kama ambavyo ungetoa kwa mdemu. Hata ukikopesha 500,000 hakupi. Na akija kanisani yule unayemdai anakwambia hakika tunamwona Mungu. Biblia imesema hamtakopa bali mtakopesha kwa jina Yesu. Ninafahamu nina deni huko nyuma. Yaani unajua yale maombi ni ya maudhi. Unapiga kikumba kidogo hapo, wewe acha kuomba. Wewe unamdai hapa na Nimekwambia jana hamna mtu anayeongoza kuwa na Kiswahili kingi kama mtu anayedaiwa. Yenda wiki hii anasema hapana nilikuwa msibani. Msiba hata kama ulikuwa ni wa jirani. Yenda wiki hii anasema nilikuwa naumwa, hapa unapoona hapa ninajishika hapa nimefanya operation. Hata kama hapana operation. Ni muongo kuliko mdaiwa. Lakini kakwambia kwa Biblia imesema akukopaye usimpe kisogo, kwa hiyo utaamua. Ukimnyima dhambi, Ukimpa umetoa sadaka, chagua. Unaishi kwenye dhambi au kutoa? Na najua rohoni mwako mmesema siwezi nikatoa. Yaani asili ya walokole ni watu ambao wanabubujika rohoni, ila sio kutoa sadaka. Hakuna mbingu anazoingia matapeli. Yaani wewe ni sawa na tapeli. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wao binafsi tu nje ya kutegemea kikundi wamewahi sema naenda tu binafsi kwa sadaka yangu kumtunza mchungaji wangu, ila baada ya miezi mitatu amejiwekea ratiba? Nyosha mkono wako, nataka nikubariki hapa hapa, na nikikubariki ni baraka za jumla. Kasheshe unaiona eh? Wangapi ambao wanasema mimi kila baada ya miezi mitatu nimeweka ratiba, na si kana kwamba unajipendekeza. Hapana, Biblia inasema watiini wenye kuongoza katika Waebrania 13 kama watu wanaokesha kwa ajili yenu. Kuna watu ambao mko hapa, kabla ya kuwepo hapa mlikuwa hamtamaniki kabisa, na watu wanajua mlikuwa sio watu wa thamani. Haleluya! Yaani mlikuwa si watu wa thamani kabisa. Unajua jana naponihadisia ushuhuda wa yule mama aliyefunga kichwa, alikifunga kichwa. Yuko wapi? Ah, mama amevaa kilemba cha kijani. Anasema alipokuwa anakuja hapa alikifunga kichwa kilikuwa kinamuuma. Jana nimecheka sana mpaka nimeanza kifua hivi najipiga hivi kinaniuma. Nisije nikazidiwa kikaanguka pale. Nicheke kwa kiasi maana kichwa kinaniuma. Yaani nikawa najiuliza, unawezaje ukiumwa sana ukafunga kichwa? Unajua kuuma wewe? Ah? Sio kufunga nywele kama ulivyofunga kichwa. Kichwa kilikuwa kinamuuma. Hata kiyoyosi. Kiyoyosi hivyo hivyo na mimi humo. Kiyoyosi ni kihehe. Kipanda uso. Haleluya. Kuna watu hapa hawaelewi unaposema, wanafikiri wanasema mara labda ufietele au desi. Ni kweli hizi habari za hakika. Na mimi ni mwalimu najua Kihehe, kwa hiyo usitete na fahamu. Haleluya. Kichwa kilikuwa kinamuuma kiyoyosi hivi hapa kipanda uso. Sasa alikuwa amebana na kamba ili kisiendelee kumuuma. Baada ya kuja hapa alifunguliwa. Hebu pigia Yesu makofi kwa ajili ya mchungaji wake.
Amen.
Lakini kuna watu ambao wamefunguliwa baada ya kusema amen, amepona. Alihudhuria ibada ya kwanza njia, sasa hivi hivi sio anashika poli la wapi? Hajawahi leta sadaka na wala hana habari. Sikia, kanuni ya Mungu ni moja. Biblia inasema wale wakoma walipoponywa, wale tisa walienda, mmoja alifanya nini?
Hallelujah.
Aliyerudi kushukuru. Ukisoma mahali pengine anasema aliishi muda mwingi. Wale tisa ile hali yao ya mwanzo iliwarudia na wakafa. Kwa hiyo kanuni ya mtu ambaye Mungu akimtendea asiporudi kushukuru, huwa ile hali ya mwanzo inarudi, hata kama alikuwa na magari yanaisha. Haleluya. Achana na hiyo dhana umekaa unasema mimi kanisani kazi yangu ni kuja ni kukaa, piga makofi na kurudi nyumbani. Si mchungaji anapotoka ameniona. Mengine yote kazi ya mchungaji. No. Ukikuta uko ndani ya kanisa, kushiriki kutoa michango wala sadaka, wewe umekaa pambo kuliko hata jeneza linalosubiri kuzikwa. Ni afadhali ukakaje ufanye shughuli zako, maana mbinguni hutaki kuingia na duniani ubarikiwe. Kama kuna mtu anakudanganya na kuambia kwamba hata usipotoa unabarikiwa, labda baraka za upande wa pili za shetani, ila kwa Mungu hawabariki watu wajinga. Ndio maana kwenye Malaki anasema, mbona mwaniibia, leteni zaka kamili ghalani mwa nani? Sasa wewe unapeleka wapi? Asiyeleta kanisani sadaka yake, asiyeshiriki mambo ya kanisa, ina maana na miungu yake anakopeleka zile sadaka. Aidha kwa waganga. Sikia, kati yenu hapa mliokaa wote hapa, kati yenu Mungu ananionyesha muda huu hapa, mmeshiriki ibada za sanamu sana tu hapa, hata kama utaogopa tu nikikwambia, lakini wewe unafahamu. Wangapi hapa ambao ndani ya miaka mitatu nyuma au minne walishiriki kwenda kumimina makaburi ya kwao? Nyosha mkono, usiogope, nyosha mkono. Wangapi wamewahi changa fedha za kwenda kumimina kaburi la ndugu yake? Nyosha mkono. Ukiogopa unisaidii mimi. Sina hakika kama hampo hapa. Leo nakuaya.
Kwenda kumimina kaburi au aliyetoa sadaka alishiriki ibada ya sanamu, ibada ya kuzimu. Maana Mungu si Mungu wa wafu, Mungu ni Mungu aliyo hai. Hatumimini makaburi ili kumshawishi Mungu ya kwamba asije akapotea siku ya ufufuo, aone ndugu yetu anatokea wapi. Biblia inasema kufumba na kufumbua, parapanda italia, hawa watu wataisikia sauti ya Mungu. Hiyo sadaka uliyoipeleka kule ni afadhali ungeenda ukamwona mgonjwa au mwenye uhitaji, ungekuwa na akiba mbinguni kuliko ulikopeleka huko ulipoteza. Haleluya. Kuna watu mko hapa miaka 5 nyuma au 10, hujawahi kukutwa hata siku moja kununua hata machungwa 2000 kwenda kuona wagonjwa hospitali. Sikia, usome kitabu. Nataka tutumie evidence ili tuwe na kanisa la watu ambao ni la watoaji na si kanisa la wasindikizaji. Kuna watu ambao ni wasindikizaji. Haleluya. Haleluya. Mathayo 25. Mathayo 25. Tayari. Mathayo 25. Na hii mistari kukumbushe muda wote katika maisha yako. Nitasoma ni mistari mingi kidogo. Mathayo 25 kuanzia mstari wa 31 hadi 45. Aliyepata anaweza akasoma hadi 46. Aliyepata unaweza kusoma na ukatumia maiki.
Mathayo sura 25.
Mathayo 25 mstari wa 31 hadi ule mstari wa 45 hadi 46. Kuanzia 31 hadi 46, Mathayo 25. Soma taratibu, nitakuwa naenda kwa kutafasiri.
Amina. Mathayo sura 25 mstari wa 31 hadi 46.
Ndio.
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika ukuu wake
na malaika watakatifu wote pamoja naye,
na malaika watakatifu wakamilifu pamoja naye,
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, kiti cha enzi kile.
Mstari wa 32.
Aha.
Na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
Mataifa yote, Tanzania, Zambia, Kongo, Burundi, Guinea, Bissau, Komoro, London, Washington, wote watakusanyika mbele zake,
naye atawabagua kama vile mchungaji awabaguavyo kondoo na mbuzi.
na yeye atawabagua kama vile yule anayechunga mifugo yake anavyowabagua. Mbuzi wataingia zizi hili, kondoo zizi hili, wasije wakafarakana kugombana.
Mstari wa 33.
Aha.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
Atawaweka wale waliobarikiwa mkono wake wa kuume,
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
watenda dhambi wasio watiifu mkono wake wa kushoto.
Mstari wa 34.
Aha.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume,
Ndipo mfalme atawaambia wale watakatifu walioko katika mkono wake wa kuume au wa kulia, njoo mliobarikiwa na Bwana.
njooni mliobarikiwa na
Aha.
urithini ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Chukueni sehemu ya ufalme huu, chukueni mji huu. Yaani tunapofananisha kama huo ufalme uliowekwa tayari, yale makao yaliyowekwa tayari yenye kila kitu yaliyoandaliwa, aliposema ninakwenda kuandaa makao, urisini niliyowawekea mimi.
Mstari wa 35.
Aha.
Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula,
Kwa sababu, kwa kuwa, kwa maana nilipokuwa nina njaa mlinipa chakula. Yaani nilipokuwa naumwa njaa, njaa ya kawaida pengine,
nalikuwa na kiu mkaninywesha,
nilikuwa na kiu mkaninywesha, sio kumpelekea soda.
nalikuwa mgeni mkanikaribisha,
Nilipokuwa mgeni, aidha katika kumtumikia Mungu, mlinikarimu mkanikaribisha.
nalikuwa uchi mkanivika,
Nilipoonekana ninavaa vazi moja, sina mavazi, wapo walioguswa wakasema lazima naye apendeze kama mimi, mkanipa.
nalikuwa mgonjwa
Inawezekana hujafungwa kwa makosa.
Mstari 37.
Aha.
Ndipo wenye haki watakapomjibu
Ndipo wale watakatifu watakapomjibu.
wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa
Aha. Ee mfalme, ni lini tulipokuona una njaa tukakupa chakula,
tukakulisha, au una kiu tukakunywesha?
au una kiu ya maji tukakupa maji?
38.
Aha.
Tena ni lini tulipokuona u mgeni
Tena ni lini tulipokuona u mgeni, haukuwahi kufika maeneo yetu, lakini tukakukarimu?
tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika?
Aha. Au ukawa uchi na tukakupa mavazi kukusitiri?
39. Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au u kifungoni tukakujia?
Aha. Lini tulipokuona u kifungoni au mgonjwa tukaja tukuone?
Mstari wa 40.
Aha.
Na mfalme atajibu
Na mfalme atajibu,
akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea
atawaambia, amini, namna mlivyowatendea wale katika hao
mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
mlinifanyia ni mimi.
41.
Aha.
Kisha atawaambia
Ndipo atakapowaambia
na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
atawaambia, ondokeni kwangu mliolaaniwa, wale walioko mkono wake wa kushoto kama hivi, ondokeni kwangu ninyi hamnifai,
mwende katika moto wa milele
mwende katika moto wa milele mliowekewa tayari tangu zamani, sawa na dhambi zenu.
aliowekea tayari Ibilisi na malaika zake.
Baba yenu Shetani ndiye mwanzilishi wa ule moto, nendeni sasa kwenye huo moto, maana aliwaandalia baba yenu Ibilisi.
42.
Aha.
Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula,
Pale unageuza tu yale yale maneno. Nilipokuwa na njaa hamkunipa chakula,
nalikuwa na kiu, msininyweshe,
nilipokuwa na uhitaji wa kiu hamkunipa maji,
nalikuwa mgeni, msinikaribishe,
nilipokuja kwenu mkatamani nisilale kwenye nyumba zenu, mko tayari nife kwa watu wabaya kwa sababu ya ugeni, hamkunikaribisha hata kama mlikuwa mmeokoka.
nalikuwa uchi, msinivike,
Nilipokuwa ninaonekana sina kitu, mlikuwa mnatumia triki ya kunisema zaidi kuliko kunisaidia.
nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama.
Nilipokuwa ni mgonjwa nina uhitaji, pengine huyo mtu ndugu yangu asingeweza kufa kwa sababu tu kilichosababisha afe, kwa sababu alikuwa hajala chakula akafa, na mimi nilikuwa sina,
44.
au nikahukumiwa kunyongwa, hata kama nilikuwa sina hatia. Pengine kuja kwenu ninyi mngeweza kueleza historia kwamba huyu katika kuishi kwake mtaani ni mtu mwema sana, hana makosa. Aha.
Mstari wa 44. Ndipo hao pia watajibu wakisema,
Wadhambi hao watamhoji tena, Bwana,
Bwana, ni lini tulipokuona una njaa
siku gani tulipokuona na njaa au na kiu au kwa mgeni au kwa uchi au kwa mgonjwa au kwa kifungoni,
au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni, tusikuhudumie?
au kuja kukuhudumia?
45.
Aha.
Naye atajibu akisema, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi.
Aha.
46. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Watakwenda zao katika jehanamu ya nini? Waliowekewa na nani? Baba yao. Kila asiyetenda mema humu ndani ya kanisa hili, baba yake ni Ibilisi. Hata kama kwa macho tuko naye hapa, lakini yeye ni wa Ibilisi. Kwani matendo yake yanamshuhudia kwamba yeye si wa Mungu. Aliye wa Mungu anafanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa. Aliye wa shetani anaongeza idadi aonekane yumo hata kama hajaweza kufanya chochote. Amen. Jiulize, wewe unatenda kazi ya Mungu ndani ya kanisa? Haya, jamii yako inakotoka, Kuna watu ambao wamemaliza miaka 10 nyuma hajawahi hata kuguswa kununua machungwa 2000 kwenda kumuona mgonjwa hospitali. Ila si kama Mungu hajambariki. Ukimwambia kwenye kuvaa anaweza. Kushona suti anaweza. Ukiuliza kwa nini wewe, anasema hiyo ni kazi ya mchungaji. Sikia. Unapokuja kwenye ulokole hapa sio Roma. Unapokuja kwenye ulokole hapa si Moravian. Unapokuja kwenye ulokole hapa sio Lutheran. Unapokuja kwenye ulokole hapa sio Uislamu. Unaposema kuokoka ni watu waliojitoa kikamilifu kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo hata mambo yao wanayatenda kwa pamoja na ushirikiano. Ila kinachokutesa hadi leo hii unaona maisha yako ni kama jana juzi. Haubarikiwi maana haufuati kanuni za Mungu. Yaani umechukua dhana za kule kwenu, mwende kwa amani ya Bwana, amina. Umetoka na dhambi zako, umetoka umezini huko unaenda na amani zako na Bwana. Amani ipi wakati wewe ni mdhambi? Sikia madongo nakupa wewe. Haya madongo yanaenda mtandaoni kule, yanaenda duniani. Kwa hiyo mimi sipambani na ninyi wadogo wadogo, hizo nguvu ni ndogo. Mimi napambana na wale wale mapadri. Walionishtaki mapadri zaidi ya 6 mahakamani, mahakama kuu. Naambia hakimu, yaani kama ikitokea nimewashinda wanabidi wanilipe. Tutatumia maandiko haya, watabidi wanilipe. Vya Kaisari baki kwa Kaisari. Sasa mimi nataka hela kupitia wao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe nini? Dini ulizokuwa unatoka hapa tumekutanika. Kuna wanaotoka kwao huko ni wachawi sana. Nani wachawi? Ni wachawi. Yaani wanapotoka wao wenyewe wanajishuhudia kama familia yetu ina wachawi. Na hata yeye mwenyewe maisha yake yanatetereka kidogo, anaona kabisa hapa nina karoka uchawi. Usiku mnatoka mnachukuana kule, unawanga. Jumapili mnaamkia ibadani, unakuja umechoka, unaanza unasinzia singizi. Ni sana kutoka kuwanga. Nashukuru Mungu kwa sababu umeokoka huko kanisani, lakini ni uchawi bado upo kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe unaona vibaya kuambia ni mchawi? Si unaambiwa ili upone? Kuna mtu mwingine anaweza kawa ni mchawi yuko kanisani. Wanaimba sauti, wanaona mbona sauti leo hii ibada haiendi, sauti zinakwama, kumbe ninawaloga, ninawasikilizia pale nimuone Mungu wenu. Kaungua leo, usilete mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine amekaa kanisani lakini karoka uzinzi, kanamwambia kitoka hapa naenda kwa mpenzi wangu. Na mtu amekaa hapa wakati wa kutoa sadaka amekaa na kaela kake anasema hii hela lazima ikae huko, alafu mwanangu itakuwaje? Wangapi wanampenda mchungaji wao? Wangapi wanampenda mchungaji wao? Nyosha mkono. Haleluya. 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 Sijakwambia ushushe wewe. Wangapi wanampenda mchungaji? Wangapi wanasema mchungaji wetu tunataka aendelee kuhubiri na tunaendelea kubarikiwa zaidi na yeye? Ni wote hivi hivi. Nataka 2,000 tu kutoka kwenu. 2,000. Kuanzia saa hizi 2,000. Saa hizi hivi hivi 2,000. Viongozi nataka 3,000. Unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya watu uzito wake yeye na wa mshirika. Anasema na mimi ni kama mshirika. Ukikuta kiongozi upo ndani ya kanisa na umekaa kama mshirika ni mwehu. Kiongozi ni mzito ndani ya kanisa. Na nyinyi washirika pia, akiwepo shemasi au mzee wa kanisa au mtu ambaye ana nafasi kwenye kanisa, muheshimu kama mchungaji wake, maana asipokuwepo hao ndio watu wanaoliongoza kanisa. Na Biblia inasema ingeliwezekana watu kama hao na wao walitakiwa wawe na sadaka za kutegemezwa mwisho wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wako hapa ana mambo mengi sana. Mengi. Nataka nikwambie, mchungaji wako anafanya shughuli zake binafsi, lakini haikupasa afanye shughuli zake binafsi ili akuombee kwa utulivu. Ila kwa nini kuna mambo yanakutesa? Kwa sababu ule muda anaotakiwa kuombea ameenda kwenye shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe upo unakula bata tu, kitambi kinakuwa, tukifika ibadani hakika tunamwona Mungu huyo mchungaji wetu aishi milele. Aishi milele kwa maombi yako akitapeli. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa ni mchumi kutokuweza kumtunza mchungaji wako, hata hao unaohubiria huko nje wakija watatembea kwenye mkumbo wenu ninyi, maana wanarithi kutoka kwenu. Sasa wao ninyi sio watoaji, wao watoe, mnawaonea. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Hata dhambi zinaenda kwa kurisiwa hivyo hivyo. Kama mama alikuwa mpiga rushwa, mtoto wake hata aje asome, lazima atakuwa mpiga rushwa. Ile inatembea kwenye damu. Sawa? Ile ingawa kinachonishangaza ninyi kwenye kanisa lenu ni kitu tofauti kidogo. Usio kusema mchungaji yule pale ametusema, mimi napata ufunuo kutoka kwa Mungu. Haleluya. Na linalokutatanisha wewe hilo ndio hata makanisa mengine yamewatatanisha. Yaani mimi huwa ninasema hapo hapo, sisemi eti niende niwaite niwaambie wazee niwakalishe. Dozi ya mzee washiriki na pigo kwa wakati huu, maana siwaogopi. Nakaribia kumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa Mchungaji Joseph Raphael Mdemu wa kanisa la BHM Ihowanza Mufindi, mkoa wa Iringa. Napenda kutazama Mwandandila TV kwani Mwandandila TV inaelimisha na kumwelewesha kila wote pale duniani nchini. Hakika nabarikiwa kuangalia Mwandandila TV. Usiache kuangalia Mwandandila TV kupitia simu yako. Hiki akupe maisha marefu 2024. Mimi ni Mchungaji Mdemu kutoka Ihowanza. Karibu ushiriki ibada pamoja na sisi ya Mwandandila TV.
Turinda buri munsi ibitero bya Satani, uri umurengezi wacu, uri igihome cyacu. Turaryama twiziguye kuko utubera amaso, uri mu ruhande rwacu, ntituzatinyana. Uturinda buri munsi ibitero bya Satani, uri umurengezi wacu, uri igihome cyacu. Turaryama twiziguye kuko utubera amaso, uri umurengezi wacu, ntabwo tuzatinya. Igikombe cy'urupfu sinzatinya, ndi kumwe nawe, shimo yawe, inkoni yawe bizahora.